Simba wamemtambulisha mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji kutoka pale nchini Mali. Anafahamika kama Doumbia. Ni mchezaji anafahamika kama Ibrahim Doumbia. Ni mchezaji ambaye mimi nimemtazama hasa kwa sababu ya mahitaji ya klabu ya Simba kwa mchezaji ambaye anatoka katika eneo la ushambuliaji wa mwisho. Unajua ni maneno ambayo pengine wanasimba wasipende sana kuyasikia, lakini tunavyozungumza huwa tunajaribu kuweka tuseme picha ya mtazamo wa kwangu mimi, kama utaupokea au usiupokee, lakini mimi ndio ninachokitazama. Nimemwangalia kwenye klipu za video ambazo mara nyingi kwenye YouTube mtu anakata sehemu ambapo alifanya vizuri zaidi, umeelewa? Lakini mimi nimemwona mchezaji huyu, ukiniambia uniambie Simba wamelamba dume au hawajalamba dume, binafsi nikimtazama namuona kama vile ambavyo Yanga alimsajili mchezaji anaitwa Hafiz Konkon. Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye kiujumla sio mchezaji ambaye unaweza ukasema ana vitu vingi mguuni. Umeelewa? Konkon mimi ni miongoni mwa watu ambao nilizungumza kabla hata hajatua, niliangalia tu the clip nikaizungumza kuhusiana na ligi ambayo ametoka Konkon, nikasema kutua Tanzania, kucheza ligi ya Tanzania na matarajio ambayo wako nao Young Africans hayakuwa sawa sana, na hilo ndilo ambalo limerudi tena kwa Simba Sports Club. Kwa Ibrahim Doumbia, mimi kwangu binafsi ni jinsi nilivyoweza kumtazama, sio mchezaji ambaye hata kama na namba kubwa za magoli, sio mchezaji ambaye anastahili kupewa mategemeo makubwa ndani ya klabu ya Simba. Mi binafsi bora Simba kama amemwacha Ateba, kwa ubora wa Ateba, control ya Ateba, of course hakuwa na namba kubwa magoli, alikuwa anakosa magoli, lakini alikuwa na uwezo wa kulinki hata na timu. Ukimwangalia Doumbia, linki ya timu ni ndogo, kwa sababu hawezi kukaa na mpira pia mguuni. Ni mtu ambaye ukipewa mpira basi ni kukimbia na kupiga mashuti, lakini pia hata mazingira fulani ambayo ukimuona kwa mchezaji wa hapa nyumbani, kwa hapa mchezaji wa hapa nyumbani kuna mtu anaitwa Ismail Mgunda, anawezekana ni mchezaji bora sana kuliko Doumbia. Mimi binafsi nimeona Simba wamemtangaza na nimemfuatilia, na kwa sababu tetesi iko muda mrefu pia hizo tulikuwa tunazifuatilia. Mimi kwangu binafsi kama ukiniambia mchezaji yupi wa ndani aistahili asajiliwe na Doumbia aachwe, mimi naweza kuambia Ismail Mgunda alikuwa anastahili sana. Kuna mchezaji mwingine Simba angeenda kumchukua hata Paul Peter Kasunda. Ukimwangalia Ibrahim Doumbia na Peter Kasunda, Paul Peter Kasunda ni mshambuliaji mzuri sana kuliko anaenda kumsajili Simba Sports Club. Huwa najiulizaga hivi hawa ambao ni maskauti huwa anakuwa anakiangalia kitu gani? Hivi kuangalia magoli tu ndo kipimo cha mshambuliaji mzuri, au wanataka kuangalia na ubora wa muunganiko na uwezo wake wa kuisaidia timu hata kuiunganisha timu? Hapo ndipo napata mashaka kwa mtu ambaye ameenda kumsajili huyo mchezaji. Mimi binafsi ukiniambia umekula, yani Simba amelamba dume, mimi nasema Simba hawajalamba dume. Pengine tusubiri, kwa sababu ukiangalia rekodi yake ya magoli, magoli 17 msimu huu, lakini msimu uliopita alikuwa na magoli 21. Katika magoli ya msimu huu 2026, 2025, 26, magoli 17, assist 5, maanake ana mchango wa asilimia 20 kwenye timu husika. Lakini ligi alikotoka ya Mali na ligi ya Tanzania, hapo ndio utaanza kuona kuna mbingu na ardhi unaanza kuziona. Sisi tuna ligi bora kuliko ya Mali. Iwezekana alikuwa anakutana na timu ambazo pengine kama ligi ya Champions League. Kwa mimi binafsi Simba najua hamtaki kusikia haya maneno, lakini mtazamo wangu pengine anaanza kani prove wrong, akiingia kitupia kwenye nyavu na maneno mtanirudishia tena kwamba bwana ulisema hawezi, mbona anaweza? Ndio ninachokisubiri, lakini kwangu nasema ni mchezaji wa kawaida ambaye hafiki kwa Peter Paul Kasunda, hafiki kwa Ismaili Mgunda.